Namalizia kumwomba Mwenyezi Mungu atupe wasaa katika maisha. Namalizia, maisha yako tofauti sana, kweli si kweli? Sisi wengine tunalala tunakula tunachopata, sicho tunachotaka. Inafikia pahala vitu unavyokula vyote siku zote vigumu tu, yaani wewe muhogo gimbi, siku ukipata biriani, umealikwa kula biriani Ijumaa kwenye shughuli au ukanunuliwa, tumbo linashangaa, biriani imekuwaje? Haki ya Mungu malize dakika 45, wallahi unaharisha. Maana tumbo linashangaa, tumezoea vitu bombastic vigumu vigumu. Leo hicho kitu laini kimetoka wapi? Mpaka saikolojia imekuwa hivyo. Asilimia kubwa ya wanadamu akienda chooni, akienda kujisaidia na mzigo mkubwa, akiona siku kimetoka kitu laini laini, hata hajaumia, hivi mimi naumwa eh? Maana katoka laini kawaida. Mtu kazoea akitoka anakata pande ile, mpaka akitoka kukaa kwenye kiti anakaa upande namna hii, ndio anaona leo shughuli imefanyika hii, kweli mimi leo nina afya nzuri. Lakini uende kitu laini kimedondoka tu ndani mwili, unaona hapana, mimi ninaumwa. Yaani nafikia pale unajiuliza mara sita sita, lakini ukikata kipande kama cha mti namna hii, mpaka ukikaa unajisikia saa zingine ukiangalia na damu ndani ipo, unaona shughuli leo imefanyika sawa sawa. Muombe Mwenyezi Mungu katika maisha yako kujalie kafaful mali, kuwa na mali ya wasa itakao kufanya kuweza kula vizuri, at least kuvaa vizuri. Uislamu sio dini ya ushamba. Mashaka kuvaa vizuri katika Uislamu ni katika vitu alivyopendezesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatizo Waislamu siku hizi tumekuwa wavivu. Mtu anakwambia kuwa na kiraka sunna, eti kuwa na kiraka kwenye nguo sunna. Uongo! Nani kasema maneno haya? Wewe huna, kwa sababu huna, umeshoneleza nguo yako. Sio kila kitu kutia katika sunna tu. Mtu anakuambia mwingine kunywa kahawa sunna, wewe sema nakunywa, ninapenda, usisingizie kila kitu sunna bwana. Leo inafikia pahala kwa sababu hatujamuomba Mwenyezi Mungu kutupa kafafu mali, mali ya wasa ya kukidhi haja. Inafikia pahala mpaka kwenye jamii ya Kiislamu fikra yetu imejengeka kwamba Waislamu sisi masikini tu. Imam akiwa na gari watu wana doubt, gari kapata wapi imamu? Ili imamu awe mcha Mungu awe na baiskeli, huyu ndo sawa sawa. Kwa shekhe kukiwa na friji watu wanasema hey, yule shekhe mambo yake super, ehe, vipi ana friji, mimi nagandisha hilo. Ili shekhe aonekane mcha Mungu awe na mtungi. Basi hayo ndio mambo tunayotaka sisi, lakini yale mambo mazuri mazuri yale kwa mashehe, mtihani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni katika hayo afya, lakini pia atujalie wakafafu mali. Haya mambo manne mengine inshallah Mungu akijalia tutakuja kuimalizia kesho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.